Kipindi ninajifunza kuvuta bangi, nilivuta bangi fulani ambayo haina steam. Siku rafiki yetu mmoja alikufa, tukaanza kutembeza picha. Oya mwanangu kadedi. Wakatupa shilingi 150,000. Kwenye 150,000 tuliwapelekea kama 30,000. Iliyobaki tukaweka hapa, tukaenda kununua tambi za kula watu 50. Tuko watu watano tu. Zile tambi ziliwekewa chumvi tu, hamna mafuta wala nini. Sasa kabla hatujala, mkuu sasa wa hicho kitengo akasema, oya, umeshawahi kula cha Arusha? Yaani bangi inayotoka Arusha? Nikamwambia, Arifu, mimi nimeishi wapi? A-Town. Yaani masuala ya bangi siogopi. Kumbe sijawahi kuvuta. Ili kuonyesha mbele ya wale jamaa mimi sio mtoto wa mama. Baada hapo bwana nikaipiga. Tulivyoipiga zile tambi zilitembea ndani dakika 10 hakuna kitu. Sasa tumeenda kwenye kimvuli pale Biafra Kinondoni tumekaa. Kwa mara ya kwanza nilienda kumuona George Bush. Bangi ilinipa tiketi ya kuonana na George Bush kwa mara ya kwanza. Mnamfahamu George Bush, rais wa Marekani? Si mnamfahamu? Haya, umfahamu, simesha kumsikia? Kwa mara ya kwanza akaja akanipa 5. Nikamwambia George, akaniambia eh. Akaniambia inuka. Ha, nataka kuinuka. Nikamwambia, wanaambia wewe mwana mtulize, tuliwaambieni hichi kichwa maji, tuliwaambia. Huyu kavuta wapi? Tumemwona mtoto wa mama. Nikamwambia George mwanangu, George. Ah, George. Yaani nimeingia hasa wakati ananiambia njoo, mlango wa ikulu umefunguka. Achana kitu kinachoitwa bangi. Sasa nataka kunyanyuka, wakanituliza chini. Mwanangu tulia. Wewe mwanangu lete maji. Nasikia maji kwa mbali. Alafu George ananiambia njoo, kumbe ndo kuchanganyikiwa kwenyewe. Si mnaelewa eh? Unashangaa mtu amerani mento, bana imekuwaje? Alikuwa anapiga msuba akaanza kucheka mwenyewe. Ndo kichaki naanzia hapo. Wakanipiga ndoo ya maji. Pwa! Wale jamani, yani wale jamaa achana na wale watu. Hapo wamenisimamia, wewe mwanangu, tunakuachia pila. Nenda kwenu kalale. Ndo akili zimeona kama wewe mwanangu, mama nimwagia maji. Kichwa cha panzi, nenda kalale kwanza tulize mawazo. Nisikilizeni wana wa Mungu. Wanafanya hivyo ili kujiburudisha, kupoteza mawazo kutokana na changamoto za maisha. Sisi hatupotezi mawazo. Tunaye mwanaume anayetusaidia. Jamani, amina. Na huyo mwanaume yuko hapa, ametutetea hata sasa.